Hatutoi kwa sababu
We are not offering because so we can be blessed, but we are so that we love Jesus.
au ili tubarikiwe, bali tunatoa ni kwa sababu tunampenda Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Tunatoa kwa sababu, tunatoa kwa sababu.
We are offering because we love Hallelujah.
Haleluya. Sema hii, Bwana Yesu nisaidie.
Say, Lord, help me.
Soma ile Luka 21 1.
Read Luke 21.
Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Kwa sanduku la nini? Yeye Yesu alioangalia akaona maskini, aliona nini?
He didn't see the poor, he saw the rich people.
Matajiri. Yaani jinsi mbingu zinavyoona ndio anachokionyesha hapa.
The way the heaven sees, that's what he didn't see poor.
Yeye hakuona maskini, aliona mbingu zinavyoona tofauti na unavyoona.
He saw the heaven sees is different than the way you see.
Mbingu zinaona wewe umekuja na mume wako hapo kwa jina la Yesu. Haleluya. Keti nikupe kitu.
Hallelujah.
Wewe unajionaje maskini?
Why do you see yourself as poor?
Hii unajitengenezea laana mwenyewe, wala hujalogwa, ni wewe mwenyewe, aidha kwa kujua au kutokujua.
You're cutting yourself. You are not bewitched yourself. Knowing or without knowing.
Na wengi tunakuwa hatujui.
And many don't know.
Ukileta coin, I'm telling you, ni sadaka kubwa, ila unaweza kujikuta wiki inayokuja ukapita kwenye kila vidogo vidogo na upako nao, na ukapita kwenye hali mbaya mbaya.
When you bring a coin, nakwambia, it's a huge offering. But you find yourself the next week, you find yourself getting you have anointing.
Ni kwa sababu ulicreate wewe mwenyewe.
Because you may because inside you, you have the
Kwa sababu gani? Ndani yako wewe una uungu.
Amina.
godness.
Akaangalia sanduku la hazina, akaona matajiri.
He saw the treasure. He saw the rich
Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
Aha. Sasa kati ya matajiri kuna matajiri aina mbili kwenye kusanyiko.
Now, in front of there are two types of rich people.
Kuna matajiri wanaojionyesha na kuna matajiri wanaomtolea Bwana kwa sababu wanampenda.
There are those rich who always show themselves, and there are those who because they love God.
Yes.
Ndani ya kusanyiko la Mungu wapo matajiri aina mbili.
In front of God, there are two types of people.
Kuna tajiri anataka watu wanione level yangu iko vipi, na kuna matajiri wengine ni tajiri lakini kwa Bwana anaona mimi si kitu, vyote ni vya Bwana.
There is a rich who always boasts that where's my level? And there are other rich people. They're rich, but everything is for the Lord.
Kwa Mungu alimwona huyu mama.
So the this woman, not because she doesn't have she has a heart.
Huyu mama, kwa taarifa yako, si kana kwamba alikuwa hana kitu, alikuwa na moyo wa kweli. Huyo ndio tajiri mkubwa.
That's when he's rich.
Ila pale akaunti ilikuwa isomi.
But there,
Alikuwa na senti ngapi?
Senti 2.
Senti mbili.
she only had two.
Endelea kusoma.
Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Ametia zaidi kuliko, yani mbingu ziliona wote matajiri, lakini pale kulikuwa na matajiri wanaojionyesha, afu na tajiri mmoja yuko tayari kumtolea Bwana.
She has offered the most. The heavens have seen they were all rich, but there were those and there's one rich who was ready to
Sasa wewe kuwa tajiri ambaye uko tayari kumtolea Bwana. Baada ya kusema hili neno, mbingu zinaanza kushuka sasa hivi, zitaangalia moyo wako.
After saying the word, the heavens will start coming down. They'll see your heart if you are ready to offer for the Lord.
Je, uko tayari kumtolea Bwana? Ukisoma Marko 12:41 anasemaje?
When you read 41,
Naye akaketi
Naye akaketi.
and he was seated,
kulielekea sanduku la hazina.
Na kule amesema hazina.
he said the treasure.
Na Marko anasema kwamba aliketi kweli, akaangalia sanduku la nini?
He was seated, and he was directing looking at the treasure.
La hazina.
Akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa.
Akasema katizama, yeye kuona matajiri sasa.
He didn't see rich people.
Yeye akasema, Marko anasema alivyokaa pale, hao ni waandishi wawili.
When he was seated,
Mwanzo tumemsoma ni nani? Luka.
first we looked at Luke.
Luka ni kati ya wanafunzi wa Yesu waliokuwa wasomi.
Among the Jesus 12,
Kwa ndio maana utakuta article za Luka ni complicated sana. Yaani anawaza mpaka ndani.
he thinks inside, deeper.
Ye Marko alikuwa ni mtu wa kati.
He was in the middle.
Yeye alikuwa anaenda direct.
He was alikuwa moja kwa moja.
Lakini Luka alikuwa anaenda indirect.
Luke alikuwa anaenda opposite.
Yeye ameona kusanyiko.
He saw the gathering.
Aliona watu wengi.
He saw many people.
Akamwona Yesu ameketi akielekea hazina liliko.
He saw Jesus seated, directing to the treasure.
Watoavyo mapesa katika sanduku.
Alisema watu nini?
The way they
Kwa nini unakujaga na vimia mia?
where you come with 100.
Anasema yeye Marko anasema walikuwa wakitoa mapesa. Kwamba alikuwa akitoa anaenda anakaa tena. Sasa haijatosha, anapeleka tena.
And they offering
Haijatosha mpaka yule maskini haona kwa kupeleka. Kujaje na 10,000 yenyewe imechoka.
How can you come with a one of tired?
Huoni hata aibu. Yaani 10,000 ambayo ungepeleka sheli ndio ile unaipindisha. Ngoja nikwambie, Mungu hahitaji pesa.
Let me tell you something.
Mungu anahitaji moyo unaotoa pesa.
He needs a heart that offers the money.
Mungu hana shida na pesa yako.
God in need of your money.
Yeye ndiye aliumba rubi, yeye ndiye aliumba almasi, yeye ndiye aliumba tanzanite, yeye ndiye aliumba dhahabu, yeye ndiye aliumba kila na madini ambayo hata duniani hayapo.
He's the one who created
Ameumba yeye.
He created them.
Haleluya.
Hallelujah.
Beba pesa kanisani.
Bring money to church.
Kati ya sehemu hapa ningekuwa nimeona ametupa hapa. Mpaka mbinguni nasema ngoja tuwabariki wale wana moyo wa kutoa.
Have a heart.
Zikiwa zimeanguka.
Here.